Rapper Travis Scott sasa hivi amejikuta akiangukia pua baada ya nchi ya Egypt kukataa kuweza kuiruhusu show yake ambayo anatarajia kuifanya Julai 28 mwaka huu hapa, na ilikuwa ni show special. Kama Travis Scott anaweza kuifanya pale Egypt, itakuwa ni show moja special kwa sababu itaambatana na uzinduzi wa albamu yake ya Utopia. Sasa baraza la wasanii na sanaa nchini Misri imeweza kumweka Travis Scott kwenye sintofahamu kwamba show itafanyika ama vipi, kwa sababu inadai kwamba tamaduni na mila zao haziruhusu kuweza kumruhusu mtu ambaye anajihusisha na mambo ya Freemason kuweza kufanya show katika nchi yao. Rapper Travis Scott amekuwa na matukio ya ajabu ambayo yanafanyikaga kwenye show zake. Kama unakumbuka last time nilikupa story kuhusiana na show yake ya Italy ambayo alikuwa akiifanya na ilifanya mpaka vyombo vya habari viweze kutangaza habari kwamba Travis Scott sehemu aliyokuwa akifanyia show ilikuwa mpaka na tetemeko la ardhi, kwa sababu mziki ulikuwa ni mkubwa sana na watu walikuwa wakijirusha kinoma noma. Kwa hiyo ilikuwa ni kama anatoa kero kwa watu ambao walikuwa wanaishi maeneo ya hapo karibuni. Lakini yote ni tisa la kumi ni kwamba watu wanadai kwamba vifo vinatokea sana kwenye show za Travis Scott. Kwa hiyo kwenye nchi kama ya Egypt ama Misri kwa Kiswahili imekataa kabisa kuweza kumruhusu Travis Scott kuweza kufanya show yake kwenye nchi yao hiyo. Lakini pia kuna baadhi ya sponsors ambao wanafanya kazi na Travis Scott kama Nike bado wanawaaminisha mashabiki kwamba show itakuwa pale pale na eneo ambalo lilitajwa mwanzo. Lakini pia kuna hii Live Nation kutokea nchini Marekani imeweza kutweet pia na kusema kwamba hawa ni watu ambao wanaandaa hizi concert na wameandika kwamba there have been no changes to Travis Scott's show in Egypt. Any report to contrary are false. We can't wait to celebrate Utopia with you in Egypt, Live Nation. Wakiwa wanawahakikishia kwamba mashabiki wa Travis Scott juu ya zile habari ambazo zimesambaa kwamba Egypt imekataa kuweza kumpa ruhusa Travis Scott kuweza kufanya hilo onyesho lake kwa sababu ya imani yake kwamba wanaamini Travis Scott ni Freemason, kwa hiyo hawatomruhusu kufanya show kwenye nchi yao. Lakini bado hawa ambao wanadhamini na kuhakikisha show inafanyika wamezidi kuwahakikishia mashabiki kwamba still show itakuwa inafanyika. Kwa hiyo tutasubiri tuisikilizie hiyo Julai 28, vipi maandalizi yatakuwepo bado na show itafanyika ama inakuwa vipi? Niambie kwenye comment section kwa upande wako kama unamkubali Travis Scott, nyimbo gani ambayo unaipenda zaidi? Dondosha comment yako. Mimi naitwa Lil CK Papi wa moto kabisa. Like, comment, subscribe, utakomentisha kinoma noma ukinifollow pia.